Mkatiki mgasi.
Njaa. Unaenda wapi?
Naingia ndani.
Njoo kaka. Ulilala wapi jana?
Kwa mzee Shaka, mke wangu.
Kwa mzee Shaka? Inakuwaje wanaume wawili walale kwenye nyumba moja? Nini kinaendelea hapa?
Hazina ya kipofu, hazina ya kipofu.
Yale ya kuwa mzee Shaka hana tamaa.
Nilikuwa na stori ya kikazi, mke wangu.
Ni mara ngapi nimekukataza mazoea na ule mzee? Sitaki mazoea na ule mzee kwa sababu ni mchawi. Au nawe ushaingia kwenye hilo chama? Kuanzia leo sitaki mazoea na ule mzee, iwe mwanzo na mwisho.
Mke wangu, chunga kauli yako.
Yo mama yo, yo mama yo, yo mama yo, yo.
Hivi umesikia habari za mkutano?
Wewe, huo mkutano wenu mimi haunihusu. Naomba uniambie, umenionea wapi mzee Sambungu?
Mzee Sambungu?
Nini? Kuna nini?
Kuna hatari kubwa huku tulipotokea.
Zilisikika sauti za ngurumo kali na kisha zikapotea.
Inaonekana ni dhahiri umejiandaa kwa ajili ya mapambano. Hii vita ulioanza na mzee Sambungu utaiweza kweli? Au unategemea hiki kipanga chako? Na kuonea huruma sana, watakuja kukuua.
Hazina ya kipofu, hazina ya kipofu, hazina ya kipofu.
Hiyo ni ishara mbaya sana.
Kuno kwetu mashambani, mila zetu tamaduni, hawakosekani.
Tunapaswa kwenda kuwaona wazee ili tujue tatizo nini. Sawa? Poleni.
Tambua hazina wanavyoigombania, watu wanakuja teketea, amani yetu inatupotea.
Ondokeni.
Vipi tena wewe, mbona spidi spidi hivyo?
Dada, alichonifanyia Mbazi leo.
Kafanya nini?
Kule alivyonituma kule chini niende nikatafute kuni. Nimekutana naye pale. Sasa unajua mimi navyomuogopa, nikaanza kumkimbia. Nilifuata kanikimbiza, alivyonishika kanipiga mateke.
Kakupiga? Kisa nini?
Kwetu nilimkimbia.
Yaani anautafuta ugomvi, nitaumaliza.
Nahisi kijiji chetu kipo kwenye hatari.
Kabla hatujafika huko nyumbani, kwanza twende kwa wazee wa kijiji tukawape hizi taarifa, wao ndo watajua nini cha kufanya.
Sawa.
Mama
Twende.
Dada, unaenda wapi? Tambua fika leo watu ni hatari sana. Babu yake mchawi, mkuu wake mwenyewe ndio hivyo. Sasa unaenda kufanya nini? Pia dadangu, twende tukakae, tujipange upya. Sasa kukurupuka hivyo dadangu, punguza jazba. Elewe basi.
Yelele mama wayo, yelele.
We mukatiki.
Eti.
Uyuga.
Naam.
Mzee Sambungu na Mzee Shaka tumewakuta?
Hapana, hawapo. Kwani kuna tatizo?
Bila shaka kwenye kijiji chetu kuna tatizo kubwa sana.
Kulikoni?
Mkuu, na taarifa sio nzuri. Mke wangu amegundua kila kitu kuhusu kazi zetu.
Sawa, haina shida. Sikiliza nikwambie neno moja. Huyo sasa ndio atakuwa mtu wa kwanza upande wako kutoa sadaka.
Wanyonge hawakosekani, tambua hazina wanavyoigombania, watu wanakuja teketea, amani yetu inatupotea, Kisasi kutwa kujilipizia. Kuna vikongwe watatu kijiji wanakichanganyia, kisa hazina ya nguvu, mamlaka kujimilikia. Nia yao kupata mamlaka, kumiliki hazina, kijiji kukiangamiza. Mapenzi nayo yanalani dunia, alua penzi lake kulichagua, mwisho yanakuja kukataliwa, magumu yake kuja kuyatumia. Kafika dumba dumba dumba, akamkumba kumba kumba, kayumba yumba yumba yumba, mwisho leo hazina ya kipofu.